Katika idara ya michezo ambayo imebeba taswira ya Watanzania wengi zaidi. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitisha 5% ya mapato kutoka kwenye michezo ya kubahatisha ili iweze kusaidia mipango na maendeleo ya maandalizi ya timu mbalimbali za taifa. Tunafahamu timu yetu iko Algeria inacheza kesho, tuiombee kila la heri tuweze kufuzu. Lakini timu ya volleyball imeshinda kule Misri na timu mbalimbali zinafanya vizuri. Tunashinda kufanya sasa kukaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kuhakikisha kwamba fedha ile 5% inakuja kwa wakati ili iweze kufanya shughuli kwa wakati. Lakini tumekubaliana hapa kuna ujenzi wa miundombinu ya viwanja vya kimkakati na vya kawaida. Vile vya kawaida tutashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI, lakini vile vya kimkakati kwa kadiri ya maelezo ya Mheshimiwa Rais wetu tutajenga kiwanja cha mikakati hapa Dodoma pamoja na Arusha kama sehemu ya maandalizi ya Tanzania, Kenya na Uganda kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON ya mwaka 2027. Tuna ombi letu la pamoja, tunaita Pamoja Bid, ambao tunaamini kwa mikakati tuliyoweka tutashinda, na tukishinda kwa mara ya kwanza AFCON itachezeka hapa Tanzania kwa kushirikiana Kenya na Uganda. Kwa upande wa Tanzania, mji wa Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar ndio watakuwa wenyeji, na wenzetu wa Kenya na Uganda watachagua miji mingine endapo tutashinda. Kwa hiyo tumeweka mikakati hiyo, lakini tumeweka mikakati ya kuendeleza soka la vijana. Lakini muhimu zaidi tumepeana kazi kwa jinsi gani tutawawezesha Watanzania kwenye michezo yote kung'ara zaidi katika viwanja vya kimataifa, kung'ara zaidi katika nchi mbalimbali. Sasa hili tunaenda kuchukua ujuzi na uzoefu wote ulioko wizarani na wadau wengine ili tuende tukahakikishe sasa tunawaona Watanzania wengi wakicheza soka la kulipwa, wakicheza basketball ya kulipwa, wakicheza volleyball ya kulipwa, wakifanya riadha za kulipwa katika nchi mbalimbali duniani. Sasa ukiangalia yote matatu, utamaduni, sanaa na michezo, inalenga kuongeza kipato cha nchi, kukuza uchumi wa nchi. Sisi tunakuja na mkakati kwamba utamaduni, sanaa na michezo ni chanzo muhimu cha mapato ya nchi, ni sehemu muhimu ya kukuza uchumi wa nchi na sehemu muhimu ya kutoa fursa za ajira na fursa mbalimbali kwa vijana na Watanzania wote kwa ujumla.